Ujumbe huu tufikie sisi sote ambao tunaishi nyumba za kushea au nyumba za kupanga. Hapo ni mama ambaye alikuwa anapika akaacha sufuria yake jikoni na kuingia ndani kufuata mahitaji mengine. Pindi yupo ndani, kuna jirani yake akamvizia akamwekea sumu kwenye ile sufuria ambayo ipo nje. Maskini mama wa watu kaivisha chakula chake akaingia ndani na familia yake bila kujua. Maskini akaanza kupakua chakula, wakaanza kula familia nzima, baba, mama na watoto wao watatu, wote walipoteza maisha. Kifo ni ahadi, lakini usimwamini mtu kupitiliza. E bwana, hata mkiwa mmegombana vipi, hilo tukio ni kubwa sana. Tukemee hivi vitu visiendelee kutokea.